Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la tano, kipindi cha kawaida cha mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 4 hadi aya ya 9 na aya ya 15 hadi aya ya 17. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 7 aya ya 14 hadi aya ya 23. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni? Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Katika somo la Injili ambalo tumetoka kulisikia, tunaona Yesu anatoa mafundisho makubwa yanayopingana na mawazo ya kidini ya wakati wake. Anawaambia watu, nisikilizeni nyote na mwelewe, hakuna kitu kinachomwingia mtu kutoka nje kinachoweza kumtia unajisi, bali vitu vinavyotoka ndani ya mtu ndivyo vinavyoweza kumtia unajisi. Kauli hii ni jibu la moja kwa moja kwa Mafarisayo pamoja na waandishi wa sheria waliokuwa wakizingatia sana desturi za nje kama vile sheria za vyakula na kunawa mikono, wakiziona kama ndo kipimo cha haki. Hata hivyo, Yesu anawageuzia mtazamo wao na kuwaeleza kuwa usafi wa kweli unatoka ndani ya moyo wa mtu. Anataja dhambi mbalimbali kama vile uchu wa mali, wivu, kiburi na zaidi akifafanua kuwa dhambi haitoki nje bali huanzia ndani kabisa ya moyo wa mwanadamu. Ujumbe huu ni mwaliko kwetu sote wa kujitathmini kwa kina kama Wakatoliki. Tunapaswa kujiuliza, je, tunazingatia zaidi matendo ya nje ya kidini au tunajitahidi kusafisha mioyo yetu mbele za Mungu? Basi ndugu zangu, kabla hatujaendelea mbele zaidi, ni vizuri zaidi tukajua muktadha ama mazingira ya kipindi kile wakati Yesu akitoa mfano huu na kuelezea juu ya jambo hili. Ili kuelewa vizuri mafundisho haya ya Yesu, ni muhimu kuangalia historia na muktadha wa kidini wa wakati huo. Mafarisayo na waandishi wa sheria walifuata sheria za Musa kwa umakini mkubwa. Sheria hizi zilihusisha kanuni za vyakula safi na vichafu, kunawa mikono kabla ya kula na desturi nyingine nyingi za nje zilizokusudiwa kuwaweka safi wana wa Israeli mbele za Mungu. Ingawa sheria hizi zilikuwa na maana nzuri, Mafarisayo walizitumia vibaya, wakiziona kama ni njia ya kujionyesha kuwa wao ni waadilifu zaidi kuliko wengine. Walimkosoa Yesu na wanafunzi wake kwa kula bila kunawa mikono. Tunasoma hii katika Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 1 hadi ya 5. Yesu anawapa jibu kali akifafanua kuwa si chakula au matendo ya nje yanayomfanya mtu kuwa mchafu, bali ni hali ya moyo wake. Kwa maneno haya, Yesu hakufuta desturi zote za kidini, bali alisisitiza kuwa zinapaswa Kwenda sambamba na toba ya kweli na mabadiliko ya ndani. Ndugu zangu, katika somo hili kuna mambo mengi ya kujifunza na baadhi ya mambo hayo ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, moyo ndiyo chanzo cha dhambi. Yesu anaeleza wazi zinazomtia mtu unajisi. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Mambo hayo yote mabaya yatoka ndani, nayo humtia mtu unajisi. Tunasoma hayo katika kitabu cha Marko sura ya 7 aya ya 21 hadi ya 23. Orodha hii ya dhambi ni ya kushtua kwa sababu inajumuisha dhambi za ndani na nje. Baadhi kama vile uzinzi na wizi zinaonekana wazi katika matendo. Nyingine kama vile uchoyo, wivu na kiburi zinakaa ndani ya moyo wa mtu bila kuonekana mara moja. Hili linathibitisha kwamba dhambi huanzia katika mawazo na tamaa zetu kabla ya kudhihirika kwa vitendo. Tukisoma katika kitabu cha Methali sura ya 4 aya 23 tunapata ujumbe huu: linda moyo wako kuliko yote ulionayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hii inamaanisha kuwa tunapaswa kuwa waangalifu na yale tunayoruhusu mioyo yetu kuzingatia. Ikiwa tunajaa chuki, kiburi au tamaa mbaya, basi maneno na matendo yetu yataonyesha hali hiyo. Utakatifu wa kweli lazima uanze na mabadiliko ya ndani. Jambo la pili, hatari ya imani ya juu juu. Mojawapo ya maonyo makubwa anayotoa Yesu ni unafiki. Kuonekana mwenye haki kwa nje, lakini ukiwa umejaa dhambi ndani. Mafarisayo walikuwa hodari katika kufuata sheria za kidini, lakini Yesu mara nyingi aliwakemea kwa upofu wao wa kiroho. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 23 aya ya 25 hadi 26, Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mwasafisha nje ya kikombe na sahani, na ndani yake mmejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Hili ni onyo kwetu sote. Tunaweza kushiriki misa, kusali na kufuata mila za kanisa, lakini ikiwa hatujabadilishwa kwa ndani, basi imani yetu ni ya juu juu. Mungu anataka moyo safi, si ibada ya mazoea tu. Jambo la tatu ni jinsi ya kusafisha mioyo yetu. Kwa kuwa Yesu anafundisha kuwa usafi wa kweli unatoka moyoni, tunapaswa kufanya nini ili mioyo yetu iwe safi? Jambo la kwanza, kujitathmini kila siku ama tafakari kila siku. Tafakari ya kila siku inatusaidia kutambua ni wapi tunahitaji kujirekebisha kiroho. Tunaweza kujiuliza, je, nimekuwa na mawazo mabaya siku ya leo? Nimehisi wivu, kiburi au chuki? Nimewatendea wengine kwa upendo na heshima? Jambo la pili ni kitubio ama sakramenti ya upatanisho. Kitubio ni njia yenye nguvu ya kutakasa na dhambi, na kupitia kitubio tunapokea huruma ya Mungu. Kama alivyosema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, dhuluma ya dhambi inasambaratika katika sakramenti ya kitubio. Jambo la tatu, Ekaristi Takatifu kama chakula cha kiroho. Ekaristi ni chanzo na kilele cha imani yetu. Tunapopokea mwili na damu ya Kristo, tunamkaribisha Yesu Kristo mioyoni mwetu ili kutupa nguvu za kiroho. Yesu anasema katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 aya 56, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake. Jambo la nne, maombi na uongozi wa Roho Mtakatifu. Hatimaye ni lazima tumuombe Mungu atutakase. Jambo la tano, kuishi maisha ya utakatifu wa kweli. Ujumbe huu unatusii kuishi katika utakatifu wa kweli. Tunapaswa sio kuepuka dhambi, bali pia kukuza Mawazo safi pamoja na mwenendo mzuri katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Charles Michael Kaseka wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele